Aisee, mjengoni leo kumechangamka, hata unavyomuona Diamond yuko kwenye tabasamu muda wote, na kila muda unamuona upande huu yuko Tiffah, upande huu yuko Nillan. Yaani ni mtu ambaye yuko na furaha isiyo na kifani, na hata inapelekea lifestyle yake kubadilika. Ni vile ule msemo unasema kwamba hata kinyonga huwa anabadilika kutokana na mazingira, kwamba yani vile ambavyo umezoea kuishi siku zote, kuna namna ambayo inaweza ikatokea siku ikakubadilishia lifestyle yako kutokana na mambo ambayo yako mbele yako au yako kwa kipindi hiko. Sijajua Diamond alikuwa lifestyle yake ilikuwaje ama alikuwa na ratiba gani akiamka asubuhi, ila kwa kipindi hiki bana ama leo tumeona kabisa Diamond ameamkia na katuni. Kama unavyoelewa kwamba katuni ni sehemu ya furaha ya watoto. Watoto wengi sana wanapenda sana katuni. Ukiwakuta wapo na katuni alafu ukawabadilishia ile station pale kuwapeleka sehemu nyingine, hawatokuelewa. Yaani ni kwamba wanaweza hata wakakupiga kabisa, yani watakupiga makonzi na yani ni kwamba wengine wanaweza wakalia kwa sababu wanakuwa kama wanawakatili. Na ukitaka umpoteze mtoto basi wewe mpe simu tu, nenda kule kwenye YouTube mfungulie katuni zake, utasahau hata kama yupo. Ni kwamba atakuwa busy, ataconcentrate zaidi kwenye ile katuni. Sasa tumeona hata Diamond pia anatambua kwamba yuko na watoto. Kwa hiyo vile vitu ambavyo alizoea kuvifanya kila siku akiamka, leo naona amevistopisha. Ni kwamba tangu jana tunaona alikuwa anaburudika na wanaye katika swimming. Usiku sijajua alilala saa ngapi kutokana na ile furaha ambayo alikuwa nayo, lakini asubuhi unaona kabisa wameamka mapema na wako kwenye katuni. Lakini kuna clip nyingine ambayo nimeiona Diamond aliweka Insta story yake, wako kwenye pool table, yani wanacheza pool, mara huku Nillan yupo kichwani, mwingine anamwambia papa twende tukaogelee, yani huku papa huku. Sasa Nillan naye bana, kuna jambo zito, kuna siri nzito ambayo ameifichua. Aisee, ukitaka kujua Nillan ameropoka kitu gani na amefichua siri gani, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukudondoshea ama nahitaji kukujuza right now. Nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Endelea kutufuatilia, endelea kulike na kushare kwa sababu mambo mengi pia unayapata hapa hapa. Hakikisha tu usisahau kusubscribe. Anyway, iko hivi. Kunajua kuna ile dhana fulani ambayo ilikuwa imekremishwa zamani, watu walikuwa nahisi kwamba ule usemi kwamba Nillan ni mtoto wa Ivan. Sasa hivi tunaona kabisa, na aliondoka huku akiwa mdogo, na kipindi ambacho anazaliwa mpaka anaondoka watu ndo waliamini kwamba huenda huyu mtoto akawa kweli sio wa Diamond, kwa sababu kadri anavyozidi kukua unaweza kuona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinabadilika, kwamba sura ipo kwa Diamond na mpaka sasa hivi ukimuona, lakini hauwezi ukaingilia mambo yao kwa sababu mpaka kukubali Diamond kwamba huyu ni damu yangu wameshathibitisha. Kwa hiyo maneno mengine ni ya kuongeleka tu. Sasa kwenye hizo video kadha wa kadha ambazo zinaonekana, tunamuona hapo Diamond yuko na watoto wake kitandani wanaangalia katuni. Sasa kuna zile nyimbo ambazo wanapenda kuimbaimba wale makatuni. Diamond akawa anajaribu kuziimba. Nillan akamuumbua akamwambia papa. Baada ya kumuita papa sasa akamuita saa.
I don't know. I don't know the song.
Sasa hilo saa ndo linatupa question mark kwamba uko na baba yako, how comes you call him sir? Why, kwa nini usimuite papa, daddy, ukamuita sir? Kwa hiyo hii nikaona nikujuze kwamba ni namna gani vipi huyu mtoto anamuita baba yake sir. Japo sir ni jina fulani vile linamheshimisha mtu. Ba angekuwa amemuita uncle labda ndio tungesema hey, jamani Nillan, inakuwaje unamuita baba yako uncle? Sasa hapa kuna mambo mawili. Huenda ndio majina ambayo Zari amekuwa amezoesha wanaye kuita wanaume wanaoingia kwake, kwa sababu kuna kipindi ilikuwa inaonyesha kwamba Zari kuna wanaume wengi ambao walikuwa wanaenda pale, na ndio ikapelekea ile kesi mpaka Zari kununua mjengo wake na kuiacha ile nyumba pale, kwa sababu watu walianza, oh, inakuwaje nyumba ya watoto ambayo Diamond amenunua kwa ajili ya watoto wake au ni kwa ajili ya watoto wake, wewe unaingiza wanaume? Kwa hiyo huenda kipindi kile Zari alikuwa amewazoesha watoto wake kumuita kila mwanaume anayemwona mbele yake kumuita saa. Saa ni just a respect name, ni jina ambalo hujamshushia mtu hadhi. Ukimuita mtu saa, mtu wa kiume unakuwa umemheshimisha, lakini pia hata ukimuita madam mtu wa kike unakuwa umemheshimisha. Kwa hiyo saa huenda ni jina ambalo walizoeshwa sana hawa watoto kumuita mwanaume yoyote anayeingia, kama wale wakina Kimbe na watoto ambao walikuwa na ukaribu na Zari. Na ndio maana hata hapo Nillan amejikuta ameropoka na mwambia saa, you don't know this song, yani ule wimbo ambao alikuwa anaimba makatuni haujui. Na Diamond akazidi Kuimba ule wimbo. Diamond akajitetea akasema kwamba oh, naujua, tunaona naimba, lakini akaonekana bado Nillan anamwambia haujui huo wimbo, tunaona hauwezi kuimba, lakini ilikuwa ni katika tu kufurahi na watoto wake, anajifanya anajua kumbe hajui. Lakini namuona Tiffah yuko busy zaidi kuangalia, inaonyesha ni anapenda sana zile katuni. Sasa issue kubwa ndo iko hapa, baada ya Nillan kumuita saa baba yake, ni kitu ambacho kimezua tatizo. Sasa lakini pia tatizo linaweza likawa ni ile hali ya kukaa mbali na watoto, wameshaathirika kisaikolojia, kwamba ile hata mazoea ya kumuita mtu papa, kumuita mtu dadi inakuwa inapotea. Yani inakuwa umeathirika na kile, yani na vile ambavyo Zari kila mwanamume alikuwa akija pale labda anamwambia call him sir, call him madam, call him uncle. Ani hata ile papa, unajua kile kitu ambacho umekizoea kukisikia mara kwa mara ndio kitu ambacho kinakamata zaidi au kinakaa zaidi akilini kuliko vitu vingine. Kwa hiyo huenda pale Nillan, na unamwona kabisa Nillan ni mtu ambaye ni kama haelewi elewi, mbali na kwamba alitoka huku ni mdogo sana, na vile vile hata malezi ya baba bora, hata Tiffah anamuita sana baba yake papa. Yani hii ni kwamba anamuita papa au dada, lakini mara nyingi anamuita papa, ila Nillan tunaona kabisa bado mdomo mzito. Sasa hiyo saa watu wanasema unajua kama mtoto ni mzito hata kumuita baba, kumuita baba yake baba au kumuita baba yake daddy au papa, inakuwa kuna vitu vingi hata kwa kichwani mwake labda kunaona kabisa kwamba huyu hawezi akawa baba yangu. Kuna vitu ambavyo unajua watoto nao wanaweza wakawa wanaviwaza vitu vingi. Sasa watu wamekumbushia ule usemi wa kwamba huyu inawezekana ni mtoto wa marehemu Ivan ambaye alikuwa ni mume wake na naye Zari, kwa sababu from nowhere tu mtoto labda ameropoka, alijisahau, kwa sababu napo vile vile mazoea hujenga tabia, na kama nilivyosema vile ni madhara ya kukaa muda mrefu bila kuona watoto. Yaani unakaa muda mrefu bila kuwa na watoto, kwa watoto nao wanakuwa wanaathirika na vitu vingine na wanakuwa zaidi wamezoea yale mazingira ambayo wanaishi kule mara kwa mara. Kila mwanaume mama anasema tumuite huyu uncle, tumuite huyu saa. Sasa mpaka Nillan kuja kukaa kumzoea baba yake na huyu ni baba, nimuite papa, nimuite daddy au father, inachukua muda kidogo. Sasa hili limekuwa ni tatizo. Kuna wale wazazi ambao kweli kabisa wanakaa mbali na watoto wao kiasi cha kwamba hata bora hata hawa wameweza kukubali huyu ni baba na wamemfurahia. Unaona watoto wengine wasingekubali hapo kwamba mama upo, hapana, huyu ni baba sasa, lakini hatujamzoea. Wengine wanakataa kabisa, oh mama, mimi nataka kulala na wewe. Lakini tumeona hata Zari alikuwa anauliza watoto wake kwamba jiwarudishe nyumbani, warudishe mlipotoka. Watoto wanasema no, no. Kwa unaona ile spirit iliyopo. Ni sawa wamekaa muda mrefu, lakini kuna kitu ambacho kipo ni kwamba ulikuwa unawasiliana na baba yao, ulikuwa unaongea sana kwenye video call, lakini kuna ile hali ambayo kuna ule uzito kati ya baba na watoto, yani damu ni nzito kuliko maji, wengine wanasema. Sasa kuna wazazi wengine, na Zari vile vile alijitahidi sana katika kuhakikisha kwamba watoto wake yani hata kama kuna ile hali ya kutoelewana, lakini alikuwa anawafundisha kwamba kuna baba yenu, baba yenu mtu fulani. Hata wimbo ukipigwa kwenye TV yule baba yenu anawaambia baba yenu, baba yenu ni mtu fulani, Diamond Platnumz, mwingine anamuita, wao wenyewe wanamuita Simba. No baba, papa is not Diamond. Kuna Tiffah alishawahi kukana kwamba baba is not Nasib, kwamba kamuita jina lingine kabisa ambalo ni la usanii. Kwa unaona kabisa kwamba kuna ile hali ambayo ipo endapo mzazi ukakaa mbali sana na mtoto na mzazi ukawa hauna maelewano mazuri na mzazi mwenzako, mzazi mmoja anakuwa na ile hali ya ushawishi mkubwa sana na kubadilisha fikra ya mtoto, kwamba ile ambavyo anakuchukia wewe anapelekea kwa mtoto naye mpaka akuchukie. Mwisho wa siku umeenda kwa baba yako au mama yako, unakaa na kabisa au hutaki kabisa, yani kwamba dakika mbili tu hutaki tena kukaa pale, kwa sababu mama yako ama baba yako alishakujaza vitu vingi kuhusiana na mama, yani kwamba huenda baba alikujaza vitu vingi kuhusiana na mama yako ambavyo ni vibaya. Kwa mpaka mwisho wa siku ikifika kwamba baba mama anakuhitaji, tayari baba anakuwa amesha kuharibu kisaikolojia. Lakini sivyo ilivyo kwa Diamond. Kusema kweli, I mean sivyo ilivyokuwa kwa Zari. Zari ni sawa alikuwa na utofauti na baba wa watoto wake, lakini hakutaka watoto wake iwaathiri kwa namna moja ama nyingine. Alikuwa anaamini kwamba ipo siku vinaweza vikapotea hivi vitu, ipo siku mambo yanaweza kaja kuwa sawa. Sasa endapo nikiwatengenezea watoto dhamira potofu kuhusiana na baba yao, wataishije?
Mbali na kwamba niko hapa nazungumzia habari ya Nillan kumuita baba yake Saa, ndo hivi hivi ambavyo nakujuza kwamba kuna athari kubwa sana za kukaa na mtoto wako mbali, na afadhali ukae naye. Unajua watoto wanakuwa na vitu ambavyo wanavishika sana. Tiffah ni mkubwa na miaka 5. Unapomzungumzia Nillan Disemba na hisi ndo anatimiza miaka mingapi, kama sikosei 3, sijui kitu kama hiko. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado uelewa wake ni finyu na kuna vitu ambavyo kimfundisha na vishika kwa uharaka zaidi. Sijui kwako mtazamo wako ni upi? Umeelewa vipi hapa? Ni kitu gani ambacho kimekushangaza zaidi baada ya kumsikia Nillan anamuita baba yake Saa? Ukisikiliza hiko kitu ni kitu gani ambacho kinakuingia akilini kwa haraka zaidi? Na kupa uhuru wa kudrop comment yako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.